Hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Na ndio maana nilikwambia mtu anayeishi kwenye mzunguko wa kichawi hana ushuhuda wa Mungu anayemtumikia.
Amen.
Hana ushuhuda wa kazi za Mungu anazozifanya.
Amen.
Na ndio maana anayeishi kwenye mzunguko wa kichawi au kwenye tabia za kichawi amekuwa mchawi pasipo yeye kujijua.
Amen. Amen.
Kumbuka nimekwambia uchawi unafanya kazi kwa siri kubwa.
Amen.
Na ndio maana ukiona mtu ameinuka ana wivu kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya ofisi yako, kwa ajili ya ndoa yako, huyo ndo mchawi wako.
Amen.
Usisubiri wachawi waliovaa hirizi.
Yes.
Usisubiri wachawi walioenda kwa waganga wa kienyeji.
Yes.
Usisubiri wachawi ambao ni wapunga pepo.
Yes.
Usisubiri wachawi ambao ni wafuga majini.
Yes.
Kuna wengine ni wachawi ila hawana hirizi.
Amen.
Kuna wengine ni wachawi lakini hawana majini.
Amen.
Kuna wengine ni wachawi lakini hawana mapepo.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wanaishi maneno ya kichawi.
Amen.
Wana tabia za kichawi. Nisikilize.
Yes.
Ukisoma maandiko yako kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 17.
Amen.
Wana wa Israeli walimwambia Yesu, sisi ni watoto wa Ibrahimu. Yesu akawaambia hapana, mngekuwa wa Ibrahimu msingetenda haya, maana Ibrahimu alifurahia siku yangu. Angalia uchawi unavyofanya kazi, unakufanya uamini jambo ambalo si kweli, si maisha yako, ambalo halitatokea kwako.
Amen. Amen. Yes.
Hawa waliamini kuwa ni watoto wa Ibrahimu.
Yes.
Ulimwengu wa roho haukuwatambua.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu walimchukia Yesu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa kinyume na maagizo ya Bwana.
Amen.
Kwa nini walikuwa kinyume na sheria za Bwana?
Yes.
Waliamini ni wa Mungu, lakini hawakuwa wa Mungu.
Yes. Yes.
Na ndio maana unaweza ukaona waliposema sisi ni watoto wa Ibrahimu, Yesu akasema hapana. Waliposema Mungu ni baba yetu, Yesu akasema kama Mungu ni baba yenu mngenijua.
Amen.
Angalia uchawi na kufanya uwe na matumaini kwa jambo ambalo halitatokea, ambalo halitafanyika, ambalo halitatimia.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Nimekuja kwa jina la Bwana ili kukunyanyua kwa neema ya Yesu Kristo, ili uwe na mambo yatakayotokea, ili uwe na nguvu zitakazotimiza yale mapenzi ya Bwana.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Bwana kuinue kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana kutenge na uganga kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana kutenge na uchawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawa wana wa Israeli waliamini kuwa Mungu ni baba yao.
Amen.
Yesu akawafafanulia akasema, ninyi ni wa Ibilisi na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mzitendazo.
Yes. Yes.
Manake walichokuwa wanakiamini ni tofauti na kinachotokea kwenye maisha yao.
Amen.
Yawezekana kabisa umemwamini Bwana kwa muda mrefu, lakini umekuwa ukikata tamaa.
Amen.
Lakini umekuwa ukirudi nyuma.
Yes.
Lakini umekuwa ukiwa dhaifu, hauwezi kusimama kumhubiri Bwana, hauwezi kusimama kumtumikia Bwana.
Amen.
Hata vipindi vya ibada umekuwa dhaifu kwenda.
Amen.
Unatumia mawazo yako.
Yes.
Unatumia mambo unayoona kwenye dunia.
Yes.
Nisikilize kwa makini.
Yes.
Huu sio wakati wa kutazama dunia, ni wa kumtazama Bwana.
Amen. Amen.
Anasemaje juu ya maisha yako?
Yes.
Anasemaje juu ya taifa?
Amen.
Anasemaje juu ya huduma aliyokupatia?
Amen.
Anasemaje juu ya wito aliyokupatia?
Amen.
Usitumie mawazo yako.
Yes.
Na ndio maana kwenye Methali 3 anasema wala usizitegemee akili zako.
Amen.
Wala usizitegemee akili zako.
Yes.
Inapofika kwenye nafasi ya Mungu, akili zako ziweke pembeni.
Amen. Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu. Hao wana wa Israeli walijua ya kuwa Mungu ni baba yao, lakini kiukweli wao walikuwa wana wa Ibilisi. Na ndio maana kiwango cha maisha unayoishi ndiyo yanayokutambulisha kuwa unaishi na Mungu au unaishi na shetani.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu ni Mungu atupatiaye nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Sasa utajiri anaozungumza upo wa kiroho na upo wa kimwili. Na ndio maana Yesu anamwambia Petro, mtabarikiwa mara 100 hapa duniani na kisha mtapata uzima wa milele.
Amen.
Angalia kiwango cha maisha unayoishi yanamtukuza Bwana.
Yes. Amen.
Kiwango cha baraka unazokutana nazo zinamhubiri Bwana.
Yes. Yes.
Ukigundua baraka unazokutana nazo hazimhubiri Bwana, lazima ujue kuna uchawi unakuzunguka.
Yes. Amen. Amen.
Kuna maovu yamekuzunguka, kuna mabaya yamekuzunguka.
Yes.
Na ndio maana nimesema mahali ulipo uchawi pana udhaifu.
Amen.
Na ndio maana Anataka Israeli wawe dhaifu, hataki wawe na nguvu. Nisikilize, umeokoka siku nyingi sana, lakini unashangaa umebaki na kiwango cha kiroho kile kile, umebaki na ufahamu ule ule. Maandiko yanasema Bwana anatunyanyua utukufu hadi utukufu.
Amen.
Kazi ya uchawi ni kukufanya usiinuke.
Yes.
Kazi ya uchawi ni kukufanya usiwe imara.
Yes.
Kazi ya uchawi ni kukufanya urudi nyuma. Ninakutangazia utarudi nyuma tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Jioni ya leo ninavunja kila nguvu ya uchawi.
Yes.
Jioni ya leo ninavunja kila maagano ya kichawi yanayotengeneza udhaifu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yes. Amen.
Nisikilize, angalia kitu anachosema sasa. Habari za Mungu wa Yakobo na Israeli zitasemwa.
Amen.
Ni mambo gani aliyoyatenda Bwana?
Yes.
Angalia, baada ya kuwa hakuna uchawi unaokuzuia, baada ya kuwa hakuna uganga unaowazuia, baada ya kuwa hakuna maovu yanayowazuia.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana nilikwambia aliposema hapana uganga wala uchawi, angalia nguvu iliyokuwepo pale ni ya wao kumtangaza Mungu wao.
Amen.
Pokea neema kumtangaza Mungu aliye hai.
Amen.
Pokea neema kumtangaza Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote ulipo.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa unajiuliza sauti hii inatokea wapi? Tunatokea pale Shiloh Ministry of Tanzania, madhabahu ya haki na kweli, barabara kuelekea Kihesa Sekondari. Kama unatokea mchini, ukipanda gari yako unateremkia Baraka, unateremkia kituo kinaitwa Baraka, barabara kabla hujafika kituo cha, kabla hujafika Tumaini, unateremkia Baraka, utaangalia mkono wako wa kulia ni moja kwa moja, utaruka kanisa la kwanza, la pili linalofuata ndipo tunapatikana hapo.
Amen.
Ndipo tunapatikana hapo, utakuta nje pameandikwa Shiloh Ministry of Tanzania, madhabahu ya haki na kweli. Kwa hiyo utatupata hapo, tupo pale Semtema.
Amen.
Tupo pale Semtema, tunakukaribisha sana.
Yes. Amen.
Mwezi huu tupo kwenye mwezi ambao tunaharibu kila uganga, tunaharibu kila uchawi, maana hauna nguvu tena, maana hauna uwezo tena wa kutawala.
Yes. Yes. Amen.
Na ndio maana inawezekana mahusiano kwenye familia yenu yamekuwa magumu.
Yes. Yes.
Kwenye familia yenu kumekuwa kuna mifarakano.
Amen.
Kwenye familia yenu kumekuwa kuna migongano.
Yes.
Yawezekana mmekuwa mkigombana kwa mambo madogo sana. Yawezekana kwa ajili ya tuta moja la shamba au fito tu wa shamba mmekuwa mkigombana, hamuongei. Kazi ya uchawi ni kuwafanya kuwa dhaifu.
Amen.
Kazi ya uchawi ni kufanya kutokuachilia.
Yes.
Kazi ya uchawi ni kufanya kutokusamehe.
Yes.
Bwana akupe neema ya kusamehe katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupe neema ya kushinda adui zako katika jina la Yesu.
Amen.
Angalia, nataka nikuonyeshe mahali pengine. Nataka nikuonyeshe kitu kingine pale mbele. Fungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ile ya 15, nataka niseme na wewe pale. Niseme na wewe pale. Samueli ya kwanza ile sura ya 15, nataka niseme na wewe maneno machache pale. Niseme na wewe maneno machache pale. Na ndio maana nilikwambia hakikisha mtu wa Mungu na mtii Mungu.
Amen.
Yawezekana kanisani kwako wameweka vipindi vya ibada, lakini hauhudhurii ibada, ni ukaidi.
Yes. Yes.
Hautofautiani na uchawi, unaingia kwenye kundi la uchawi.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unamfanya Mungu adharaulike wa kwenye hiyo madhabahu.
Amen. Yes.
Unamfanya Mungu wa kwenye anayesimama kwenye hiyo madhabahu kusema na watu wake aonekane kuwa dhaifu.
Amen.
Lakini unasimama unakuwa kama mchawi. Kwa nini? Unatengeneza udhaifu kwenye huduma. Na ndio maana baadhi ya watu wachanga wanarudi nyuma, sio kwa sababu wanatakiwa kurudi nyuma, ni kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa dhaifu.
Yes.
Kwa hiyo na wao wanaojifunza kwao wanakuwa dhaifu kama walivyo wao. Na ndio maana ukiona huwezi kusimama sawa sawa, hautofautiani na mchawi.
Yes.
Na kueleza japo ni maneno magumu, japo ni maneno magumu, nisikilize msikilizaji wa Radio Furaha.
Yes.
Sijaja kukufariji, nimekuja kwa neno la Bwana. Neno la Bwana ni upanga, lakini pia linakata kuwili.
Yes.
Lakini ninachotaka uelewe, ukiona ndani yako hakuna utii, hautofautiani na wachawi.
Amen.
Ukiona ndani yako hakuna unyenyekevu, hautofautiani na wachawi.
Amen.
Angalia kitu ambacho Mungu alikuwa anazungumza, alikuwa anazungumza na Sauli. Ngoja nianzie sura ya 19 mstari wa 19, ile sura ya 15 mstari wa 19. Anasema, mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ulizirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
Nisikilize mtu wa Mungu. Mmoja, Mungu anapokuita hakikisha hauendi kumtumikia Mungu kwa kutafuta masilahi yako.
Amen.
Hakikisha huendi kumtumikia Mungu kwa kutafuta riziki zako.
Amen.
Lazima uhakikishe ni nafasi ya Mungu.
Yes.
Mungu ndiye atakaye kutunza wewe.
Amen.
Mungu ndiye atakaye kubariki wewe.
Amen.
Mungu ndiye atakaye kuinua wewe.
Yes.
Ukiona umeanza kuangalia utapata nini, hautofautiani na mchawi.
Yes.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu waganga wa kienyeji nao hawaagui mpaka umeweka fedha.
Amen.
Wapunga pepo nao hawapandishi mapepo yao kama haujaweka fedha pale.
Amen.
Kwa hiyo hata wewe unakuwa utofautiani na waganga, hautofautiani na wachawi. Na ndio maana wako watu ambao wametanguliza fedha mbele. Inawezekana mtu ni mgonjwa, anamwambia leta fedha kwanza ili tukufanyie huduma.
Amen.
Lakini Biblia inamueleza Sauli hapa anasema umeacha maagizo ya Bwana ukazirukia nyara. Maana yake angalia, Sauli alianza kutamani mali, hakutamani maagizo ya Bwana.
Amen.
Aliacha kufuata sheria ya Bwana, aliacha kufuata maagizo ya Bwana.
Yes. Yes.
Unapoacha kufuata maagizo ya Bwana, hautofautiani na uchawi, hautofautiani na waganga wa kienyeji ambao wanaishi kwa kuongozwa na mizimu, ambao wanaishi kwa kuongozwa na mapepo, ambao wanaishi kwa kuongozwa na uchawi.
Amen. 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 Amen.
Bwana kuondoe huko katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana kutenge na uovu katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Angalia kitu anachomwonya Sauli. Kumbuka huyu Sauli alikuwa ni mtu aliyejazwa roho ya Mungu.
Amen.
Yawezekana naona ilisikiliza unanena kwa lugha.
Amen.
Yawezekana naona ilisikiliza unanena kwa lugha, lakini umeishi kwa tamaa pasipo maagizo ya Bwana.
Yes. Yes.
Umeona shughuli zako za muhimu kuliko kazi ya Mungu.
Amen.
Umeona si masaa ya kwako ni ya muhimu kuliko masaa ya Mungu aliyesema msiache kukusanyika kila inapoitwa leo.
Mm. Amen.
Umekuwa dhaifu wa kusogea kwenye ibada.
Yes.
Umekuwa dhaifu wa kukusanyika, unasema unaomba nyumbani. Umekuwa dhaifu, hausogei mbele za Bwana kwa kanuni za rohoni, kwa kuwa hutaki kutii maagizo ya kukusanyika.
Yes.
Maana yake ndani yako kuna ukaidi.
Amen.
Hautofautiani na wachawi, hautofautiani na waganga, hautofautiani na wachawi, kwa kuwa ukaidi ni mali ya shetani.
Amen. Amen. Amen.
Ukaidi ni mali ya shetani. Kwa hiyo hautofautiani na mashetani.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli amekaidi, akaanza kuingiza tamaa, na ndio maana nilisema ili uchawi usikuvae, usiingize tamaa kwenye wito.
Amen.
Watu wengi wanaanguka kwa sababu wana tamaa ya kupata mali, wana tamaa ya kupata fedha.
Amen. Amen.
Wakati wa Mungu umebeba baraka, wakati wa Mungu umebeba mafanikio.
Amen.
Na ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 anasema Mungu ni Mungu atupae nguvu za kupata utajiri.
Amen. Amen.
Utajiri hatupati kwa fikra zetu.
Amen.
Utajiri hatupati kwa mawazo yetu.
Yes.
Utajiri hatupati kwa nguvu zetu.
Yes.
Maana nguvu za kibinadamu hazina utajiri.
Amen.
Nguvu za kichawi hazina utajiri, zina mateso.
Amen.
Zina mateso. Ndio maana wengine wameua ndugu zao, wamewatoa kafara, wamefanya kafara na ibilisi, wameweka agano na ibilisi, hawajaweka agano na Mungu.
Yes. Yes.
Na ndio maana kwenye huo utajiri wanateseka, kwenye hizo mali wanateseka.
Amen. Yes. Yes.
Sio kama wana mali, ila wana mateso, na ndio maana wana pressure, na ndio maana wana sukari, na ndio maana wanaumia, kwa sababu hawana furaha kwenye maisha yao.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko anasema hapana amani kwa wabaya.
Yes.
Mahali ambapo pana uchawi hapana amani.
Amen.
Mahali ambapo watu wanaishi kama wachawi hawana amani.
Amen.
Ukiingia kwenye familia yoyote ukiona hakuna amani, maanake uchawi unazunguka kwenye hiyo familia.
Amen.
Uchawi unazunguka kwenye hiyo familia.
Amen.
Na ndio maana mahali ambapo pana uchawi hapana amani.
Amen.
Sasa hapa ndio maana unakuta mahali ambapo pana uchawi pana watu ambao ni wakaidi, watu ambao hawawezi kutii, watu ambao hawawezi kunyenyekea, na watu ambao hawawezi kunyenyekea na watofautiani na uchawi.
Amen. Yes. Yes.
Na ndio maana mauti huwa haikai mbali. Kama uelewi, kaulize kina Kora na kina Miriam.
Waliposema huyu Musa amejiinua masaa yote, kama ambavyo wewe inawezekana unaishi mchungaji wako anakupelekesha, unaishi watumishi wa Bwana wanakuagiza ili wapate fedha, unaishi watumishi wa Bwana wanakufundisha ili wao wapate utajiri, unaishi watumishi wa Bwana wanaposema toa, wanaposema fanya kazi ya Mungu, wanatafuta heshima kupitia wewe.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Lakini akina Miriam nao walikuwa hivyo, akina Kora nao walikuwa hivyo.
Yes. Yes.
Waliposema Musa amejiinua muda wote huo, Bwana alitokea akaruhusu ardhi ikawameza.
Mm. Yes. Amen.
Mahali ambapo pana ukaidi pana mauti.
Amen.
Yawezekana biashara yako inakufa, yawezekana mifugo yako inakufa.
Yes. Yes.
Angalia wapi ulipokosa ukatubu, angalia wapi ulipokosa ukageuke.
Yes. Amen.
Yawezekana kila ukipata mtaji unakufa, unakopa fedha lakini unafilisika, kwenye taasisi mbalimbali unadaiwa.
Yes. Yes. Amen.
Angalia namna ya kunyenyekea kwako kwa Bwana, angalia namna ya kutii kwako kwa Bwana, angalia mahusiano yako na Mungu yakoje.
Amen. Amen. Yes.
Ninamtangaza Mungu asiyeshindwa, ninamtangaza Mungu aliyejaa majibu, ninamtangaza Mungu aliyejaa uweza, ambaye hakushindwa, ambaye hakushindwa.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Alishinda kifo na mauti.
Amen.
Amekuja kukunyanyua uwe mshindi, amekuja kukunyanyua kwa kiwango cha nguvu, amekuja kukunyanyua kwa kiwango cha kushinda.
Yes. Amen. Amen.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema hiyo iliyo tayari kugeuka.
Amen.
Pokea neema hiyo iliyo tayari kubadilika.
Amen.
Pokea neema hiyo iliyo tayari kugeuka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen.
Nisikilize kwa makini. Bwana akamwambia Sauli, mbona hukutii sauti ya Bwana bali umezirukia nyara?
Amen.
Na ndio maana kwenye hili eneo lazima uwe makini sana.
Yes.
Ukiona umekuja kwenye huduma na kuambia toa kwanza fedha nianze kukuombea, tafakari kwanza.
Yes. Amen.
Sitofautiani na mchawi, sitofautiani na mchawi, sitofautiani na mchawi.
Yes. Yes. Yes.
Wako watu ambao wamefanya kwa tamaa zao, lakini wakafikiri wanamtumikia Bwana.
Yes. Amen.
Wamefanya kwa tamaa zao, hawatofautiani na mchawi.
Mm. Mm.
Sauli alizirukia nyara alipoulizwa, kwa nini umezirukia nyara hizi? Wakasema watu walitaka wakutolee Bwana. Mungu hataki sadaka ambazo zipo kinyume na maagizo yake.
Amen.
Mungu hataki sadaka ambazo zipo kinyume na kweli yake.
Amen.
Mungu hataki sadaka ambazo ziko kinyume na kutii.
Yes.
Mwana wa Mungu, kama huwezi kumtii Bwana, sadaka yako haifai.
Yes. Amen.
Sadaka yako haifai. Hata ukitoa ni kama hujatoa, huo mtaji wako utakufa tu, huo mtaji wako utaharibika tu, hiyo biashara yako itaharibika tu.
Amen. Amen.
Kama uelewe, kaulize Anania na Safira, walitoa pasipo unyenyekevu, walitoa pasipo kutii, walitoa kwa kiwango ambacho Mungu hajawaagiza.
Amen. Yes. Yes.
Walipotoa kwa kiwango ambacho Mungu hajawaagiza, sadaka zao zililiwa na wao walikufa.
Mm.
Na ndio maana wako wapendwa wengi wanatoa sadaka, lakini si kwa kiwango cha kumtii Bwana, si kwa kiwango cha kumnyenyekea Bwana.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Mtu wa Mungu, geuka leo, geuka leo, geuka leo.
Amen. Yes. Yes.
Wewe unaisikia sauti hii, acha ukaidi, acha kuzitegemea akili zako, acha kuitegemea elimu yako, acha kutegemea ufahamu wako, acha kuyaishi mawazo yako, yaishi mawazo ya Bwana, yaishi mawazo ya Bwana.
Amen. Amen. Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Bwana ana haja na wewe, Bwana ana haja na wewe unanisikia.
Amen. Amen.
Rapa koryasa, rapa koryasa, ribosakata.
Jesus. Jesus. Jesus.
Unapokosa unyenyekevu, hautofautiani na wachawi, hautofautiani na waovu, hautofautiani na Ibilisi aliyeanza kukaidi toka mbinguni.
Amen. Yes. Amen.
Ukaidi ni mali ya shetani, kutokutii ni mali ya shetani.
Amen. Amen.
Inawezekana unafikiri umemgomea mchungaji wako.
Yes.
Yesu anasema atakaye kukataa amenikataa mimi, amenikataa mimi.
Yes. Amen. Yes.
Yawezekana unanisikiliza ni miongoni waliomkataa Yesu kwa kupitia watumishi wanaosimama mbele yao, kwa kupitia wachungaji wanaokufundisha, kwa kupitia walimu waliokufundisha.
Mm. Jesus. Jesus. Yes. Jesus.
Umemkataa Bwana, uliwasema vibaya ukiwa jua unawasema wao, na ndio maana Haruni waliposimama na Miriamu, walipomsema Musa, Bwana alikasirika.
Yes. Amen.
Usisababishe Mungu akakukasirikia.
Yes.
Usiwe kama mchawi katika safari ya wito.
Amen.
Usiwe kama mchawi katika safari ya wokovu.
Amen.
Usiwe kama mchawi katika wito ambao Bwana amekupatia.
Yes.
Neema hiyo iwe juu yako.
Amen.
Bwana kutenge na tabia za wachawi.
Amen.
Bwana kutenge na mawazo ya kichawi.
Yes.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Angalia kitu kingine anachozungumza pale mbele. Kitu kingine anachozungumza mtu wa Mungu. Mstari wa 19 anasema, mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Tamaa inafanya ufanye maovu.
Amen.
Tamaa ya mali. Unaposimama uko tayari kumtumikia Mungu wa kweli, usiwe na tamaa ya mali. Mungu atakuinua tu.
Amen.
Mungu atakubariki tu.
Amen.
Mungu atakufanikisha tu, hakuna wa kuzuia.
Amen.
Mungu hazuiliwi na chochote.
Yes.
Anamzuia yeyote, ila yeye hazuiliwi na yoyote.
Amen.
Anamfanikisha yeyote, yeye hafanikishwi na yeyote.
Amen.
Uwe umetaka atafanikiwa, iwe hujataka atafanikiwa.
Amen.
Iwe umetaka atashinda, iwe hujataka atashinda.
Yes. Amen.
Kama uelewe, kaangalie mamilioni ya watu ambao walisema Yesu si Mungu wanavyookoka.
Yes. Yes.
Angalia mamilioni ya watu waliosema Yesu si Mungu, leo wanakiri Yesu anawatokea. Leo wanakiri Yesu anawatokea, na amekuwa akiwaokoa mamilioni ya watu, amekuwa akiwaokoa mamia ya watu.
Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu yu hai.
Amen.
Yesu yu hai.
Amen.
Tunaisikiliza, Yesu yuko hai.
Amen.
Akikutaka atakuja.
Yes.
Utakiri pasipo kupenda, utakiri pasipo kutaka.
Yes. Amen.
Usitake wakati huo ukujie.
Yes.
Geuka usiku wa leo, geuka jioni ya leo, geuka jioni ya leo.
Yes. Amen. Yes.
Acha kutumainishwa na wachawi, acha kutumainishwa na waganga, acha kutumainishwa na waovu, acha kutumainishwa na dunia.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Dunia inapita, itakunjwa kama ukurasa, lakini neno la Bwana linadumu milele.
Yes. Yes. Amen.
Ishi ndani ya neno linalodumu milele.
Amen.
Ishi ndani ya neno linalotawala milele.
Amen.
Ishi ndani ya neno lililobeba nguvu ya kifalme, lililobeba uwezo wa kifalme.
Amen. Amen.
Neema hiyo iambatane na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana kupe neema ya kugeuka.
Yes.
Bwana kupe neema ya kubadilika.
Amen.
Bwana kupe neema ya kugeuka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Angalia kitu kingine anachozungumza pale mbele. Yawezekana wewe umeanza kusikiliza hapa karibuni, unajiuliza hawa wanapatikana wapi? Tunapatikana Semtema, barabara kuelekea Kihesa Sekondari.
Amen.
Tunapatikana pale Semtema A, barabara kuelekea Kihesa Sekondari.
Yes.
Tunakukaribisha sana.
Amen.
Jumapili tuna ibada ya kuvunja kila aina uchawi.
Amen.
Kila aliye dhaifu atakuwa na nguvu.
Yes.
Kila aliye dhaifu Bwana atakwenda kumuinua.
Amen.
Kila aliye dhaifu Bwana atakwenda kumpandisha.
Amen.
Hautafilisika tena.
Yes.
Mifugo yako haitakufa tena.
Yes.
Watoto wako hawatateseka tena.
Yes.
Oh, tumbo lako la uzazi litakwenda kuzaa.
Amen.
Yawezekana mimba zimekuwa zinatoka.
Yes.
Ninakuinua katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna uganga wala uchawi utakaokuwa juu yako.
Amen.
Hakuna uganga wala uchawi utakaoharibu biashara yako.
Amen.
Hakuna uganga wala uchawi utakaoharibu ndoa yako.
Yes.
Yawezekana umekuwa na ndoa isiyo na amani.
Yes.
Yawezekana umekuwa na ndoa isiyo na furaha.
Yes.
Bwana anakwenda kukuinua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana anakwenda kukupandisha katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana anakwenda kukufanya kuwa zaidi ya waganga na wachawi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yes. Amen.
Nisikilize, mtu anayetii sauti ya Bwana anakuwa zaidi ya waganga na wachawi.
Yes. Amen.
Na ndio maana unaweza ukaona kwa nini Balaki, yule aliyowategemea wachawi, yule aliyowategemea waganga, alihitaji msaada kwa Balaam. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu Balaam alisikia sauti ya Mungu akaitii.
Amen.
Balaam alisikia sauti ya Mungu akaiishi.
Amen.
Balaam alisikia sauti ya Mungu ikawa nguvu yake.
Amen.
Balaam alisikia sauti ya Mungu ikawa maisha yake.
Amen.
Neno hili liwe maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno hili liwe maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neno hili liwe maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neno hili liwe maisha yako ya kushinda katika jina la Yesu.
Amen.
Angalia kitu kingine anachozungumza. Mstari wa 20 anasema, Sauli akamwambia Samueli, Hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, Waamaleki kabisa. Ila watu, mstari 21, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Angalia kitu ambacho anazungumza kwenye hili eneo. Ukishazungukwa na uchawi unakuwa muongo.
Amen.
Na ndio maana uongo ni tabia za kichawi.
Amen.
Ni tabia za shetani.
Amen.
Ambaye ni baba wa huo uongo.
Amen.
Shetani ni baba wa uchawi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana unayenisikiliza una tabia za uongo uongo.
Yes.
Unafikiri uongo ni dhambi ndogo. Uongo ndio uliomtoa shetani kule mbinguni.
Amen.
Uongo ni tabia ya shetani kabisa.
Yes.
Na ndio maana Biblia inasema chachu kidogo uchachusha donge zima.
Yes.
Hawa wana wa Israeli waliitwa wana wa Ibilisi kwa sababu ya uongo.
Amen.
Wao wana wa Israeli waliitwa ni mashetani kwa sababu ya uongo.
Amen.
Uongo ni dhambi.
Yes.
Uongo ni tabia mbaya.
Amen.
Inayokuunganisha na wachawi.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu uchawi ni uongo.
Yes.
Na ndio maana wana uwezo wa kuua roho, wana uwezo wa kuua mwili.
Amen.
Wana mauti ya uongo.
Amen.
Wana mauti ya uongo.
Yes.
Hawaui moja kwa moja, ila Mungu anaweza kuua moja kwa moja.
Amen.
Anaweza kuua mwili na roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uchawi hauna nguvu ya kweli.
Yes.
Na ndio maana umebeba nguvu ya uongo inayoongopea watu.
Yes.
Na ndio maana leo kuna wanaojitangaza wanasema utajiri bila kafara. Kwa nini? Kwa sababu ni waongo.
Amen.
Ni mali ya Ibilisi. Utajiri wa kweli upo kwa Mungu.
Amen.
Utajiri wa kweli upo kwa Bwana.
Amen.
Utajiri wa kweli unatokana na Mungu aliye hai.
Amen.
Umejaa amani.
Amen.
Umejaa furaha.
Amen.
Na ndio maana unaona hao watu walizirukia nyara kwa sababu ya tamaa ya mali.
Amen.
Nilisema acha tamaa.
Yes.
Mungu amekupatia masaa yote tangu asubuhi mpaka saa 10. Unatakiwa uende ibadani, hauendi hata ibadani.
Yes.
Unajiharibia.
Amen.
Hautofautiani na mchawi.
Amen.
Hautofautiani na mchawi.
Amen.
Na ndio maana unakuta hawa waliacha maagizo ya Bwana wakazirukia nyara.
Amen.
Wakazirukia nyara. Acha tamaa.
Amen.
Mungu amekupatia siku 6, Jumapili hiyo hiyo nayo hauendi kanisani, unasema ndachelewa kazini. Hiyo ni tamaa.
Amen.
Unarukia nyara masaa ambayo sio yako.
Amen. Yes.
Unarukia nyara masaa ambayo sio yako.
Amen.
Ninakueleza ukweli, kama unanichukia nichukie tu.
Amen.
Ila nakwambia ukweli. Maandiko yasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
Amen.
Kwa hiyo ukiona wewe ule muda wa Mungu huo huo unautaka, maana yake unarukia nyara, unaishi kwa tamaa. Ninakwenda haraka haraka, ngoja nimalizie pale, muda wangu umeisha. Ila nitakutajia namba za simu, utanipigia, nitakuwa na wewe, nitakuombea, naweza nisikuombea hapa kutokana na muda wangu umekuwa mdogo kidogo. Nataka nimalizie maandiko haya, ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana kuweza kuyaelewa. Mstari wa 33 anasema, lakini Samueli akajibu. Mstari wa 30 na 31 anasema, basi Samueli akarudi. Nimekosea hapo hapo. Nenda. Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Anasema, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Na ndio maana wewe ambaye hutaki kusikiliza Injili, wewe hutaki kukusanyika, maana yake anasema kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Anapozungumza mafuta, maana yake ni nguvu au ni manukato.
Amen.
Ni manukato mbele za Bwana.
Amen.
Anapozungumza mafuta, maana yake ni nguvu ya roho.
Amen.
Angalia, anasema kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mstari wa 23 anasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umekataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Amen.
Angalia udhaifu wa Sauli unapoanzia hapa. Sauli aligoma kutii sheria ya Bwana.